Share, subscribe ili na mwingine impate like. Wanawake mnachokifanya ni cha ujinga kabisa. Ili ni somo kwa wanawake wote duniani. Mnachofanya ni ujinga kabisa. Yaani unamsahau mmeo anayekulinda, mmetoka naye mbali, amekutunza mpaka umependeza, amekutunza mpaka umenenepa, ulikuwa kama njiti, umeolewa, umekutunza mpaka umependeza, unamsahau moja kwa moja. Hiyo sio nzuri. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu cha msingi. Mtu anakulisha, anahangaika kila njia ili upate kula, anahangaika kila njia upate mavazi, anahangaika kila njia upendeze, usuke nywele. Sasa unakuja kudanganyika kwa shilingi 20,000 ya siku moja, unakuja kudanganyika kwa shilingi 10,000. Unamsahau mmeo. Kwa sasa na wengine kwa sasa wanawadharau waume zao kuwa mwanaume suruali. Tatizo eti kwa sababu mtaji wenyewe kakupa mwenyewe, kakupa ili mke wangu, mwache mke wangu afanye nini? Ajiendeleze. Unaona, ajiendeleze. Kwa unavyojiendeleza, yani usikae kae tu nyumbani kama mzigo. Kaamua kukupa hela ili ujiendeleze. Saizi unamwona mwanaume suruali. Acha ujinga huo. Kwa hela uliopewa na mme wako ndo inakupa kiburi kumdharau mme wako huyo huyo. Je, una akili wewe? Jaribu kujifikiria. Unachokifanya kinakuharibia maisha yako mwenyewe, kwa sababu haya maisha yanaendelea. Maisha ni marefu. Unaona? Mwisho wa maisha yako ni kifo. Mwisho wa maisha yako ni kifo. Kwa ukitaka kufanya uzembe wa maisha ndo huu. Unamdharau mume wako uliozaa naye watoto, amekuheshimisha mpaka wanakuita mama Kipawatira, amekuheshimisha mpaka wanakuita mama Ambiliki, amekuheshimisha mpaka wanakuita mama Masanja, kwa sababu ya mume wako. Unaona? Saizi unamuona takataka. Acha ujinga.